Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin fala udwanan illa ala dhalimin. Wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi alkiram wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin, amma ba'du. Ayuha almushahiduna alkiram, ndugu wapenzi watazamaji, kwa mara nyingine tuko katika eneo hili ambalo tumeliandaa rasmi kwa ajili ya ujenzi wa msikiti, na msikiti huu utakuwa ni wakfu kwa mama yetu bi mkubwa almarhum Zainabu binti Andrea ambaye ni mama yangu mimi mzazi, lakini pia ni wakfu kwa baba yetu marhum Ramadhani Ndaki. Hatua za mwanzo ilikuwa ni kuliandaa eneo hili, lilinunuliwa hili eneo, lakini hatua ya pili ikawa sasa ni kuandaa matirio malighafi kwa ajili ya ujenzi. Mawe yalisombwa kama mlivyoona, mchanga ukasombwa, simenti zikaandaliwa na mafundi wakaandaliwa na wakaanza ujenzi kwa hatua ya mwanzo. Hatua ya mwanzo ilikuwa ni kuuchimba msingi wa msikiti huu pamoja na kuujenga, na tayari msingi ulishachimbwa na umekwisha jengwa kama mnavyouona. Lakini niseme tu kwamba mpaka hapa tulipofikia, nguvu kubwa inatokana na waumini wa taasisi ya Abu Jadawi Islamic Dua Center ambayo makao yake makuu ni pale jijini Mwanza, mtaa wa Unguja, maeneo ya Mbugani lilipohamia soko kuu, kwa hatua ya usombwaji wa mawe, lakini pia mchanga, simenti pamoja na kuwalipa mafundi. Nguvu imetoka huko, na leo mnaniona niko hapa, lengo ni kusimamia usombwaji wa tofali. Kama mnaona tofali zimekushaanza kusombwa na zitaendelea kuingia hapa, lakini pia hii ni sadaka kutoka kwa waumini wa taasisi ya Abu Jadawi Islamic Center. Kwa siku ya leo Jumapili wamechanga takriban 400,000. Kwa hiyo tofali 400 zitaingia hapa na ujenzi insha Allah kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, kesho huenda ukaanza. Wakati tunaendelea na ujenzi huu, ni vyema kukufahamisheni kuwa msikiti huu uko chini ya taasisi ya Abu Jadawi Islamic Center. Ndio wasimamizi wa msikiti huu na ndio watakaokuwa wakiendesha shughuli zote za taasisi. Abu Jadawi Islamic Center itakuwa inazo taasisi ndogo ndogo na jumuiya ndogo ndogo ambazo itakuwa inazisimamia kwa ajili ya kuhakikisha harakati za dini zinapiga hatua. Lakini jambo ambalo mimi ninapenda kukuombeni, si vibaya kushiriki katika kheri hii, kwa sababu hii si nyumba ya mtu, ni mahala ambapo ataabudiwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini ni sehemu ambayo vijana watajifundisha dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini ni kituo ambacho ndio itakuwa ni mwanzo wa harakati kuanzia hapa kwenda katika maeneo mengine. Kwa hiyo chochote unachokitoa basi elewa kwamba unatoa kwa ajili ya Allah na lazima utarajie malipo yako kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wanawachuoni wanatueleza, wanasema fala shakka anna binaa almasajid wa imaratiha huwa min a'mali sadaqati aljariya. Hakuna shaka kujenga misikiti na kuimarisha ni miongoni mwa sadaka zenye kuendelea, allati yajri ajruha lilabdi ba'da ma yanqati'u amaluhu bilmauti, thawabu zake zinaendelea kwa mtu atakayechangia hata baada ya kuwa maisha yake yamefika mwisho, yamekatika maisha yake kwa kifo, yeye ataendelea kuandikiwa thawabu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maadhali ardhi hii itaendelea kuwepo na msikiti huu utaendelea kuwepo na watu wataendelea kufanya ibada katika eneo hili we utaendelea kuandikiwa thawabu. Kwa hiyo insha Allah niwaite watu wa kheri mahala popote walipo, ndani ya jiji la Mwanza, nje ya jiji la Mwanza na hata nje ya nchi ya Tanzania, unaweza kuchangia ujenzi huu, basi tunakukaribisha. Na kama utahofia jambo lolote, huenda kuliwa kwa pesa, eneo hili linafahamika mahala lilipo, ni jijini Mwanza katika eneo la Nyashishi. Unaweza ukawasiliana na sisi kwa namba zinazopita hapo, tutakuleta moja kwa moja na unaweza ukasimamia kile ulichokitoa kuhakikisha kinafanya kazi. Lengo letu sisi msikiti ukamilike, waumini waanze kufanya ibada na watoto waanze kusoma madrasa. Unaweza ukawasiliana na sisi kwa namba zinazopita hapo, lakini pia namba hizo zinatumika kwa ajili ya kupokea mchango. Chochote utakachokituma unaweza kutujulisha, mimi ni ndugu yenu, niko sehemu fulani, nimetuma kiasi fulani cha pesa kwa ajili ya ujenzi wa msikiti, na sisi tutaangalia na tutakitoa kwa ajili ya kuja kuendeleza msikiti huu. Kwa hiyo insha Allah kitakachokuwa kinaendelea katika video hii, namna ya tofali zitakavyokuwa zikisombwa na zikiletwa katika eneo hili. Karibuni sana, wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.